Ukweli kabisa kwamba mimi nakupenda sana.
Sawa baba, mimi hana ndo nikuleuka, lakini najua wewe mwanamke ndo anayekutia jeuri.
Yaani amwe niishi. Eh?
Yule mtoto ananigeukia geukia namna hii.
Nimekumisi. Manini kama manyoya.
Kusoma hujui na maana picha huioni.
Sala na sauti zenye upendo. Mimi mwanaume, mimi simba.
Njoo. Sina muda mchafu kupigana upo.
Tu ushaua huko.
Unasema nini wewe?
Umeua.
Kumbe hebu acha masiala basi.
Umepiga, umeua.
Mulungu we.
Ndio we Mulungu.
Ha? Unitume bodaboda nimekuwa mzigo. Ingekuwa mgeni tungemkaribisha ndani huyu.
Eti anasema yeye mchumba wako yani.
Mbona uko mmanya nakuuliza? Mbona uko mmanya huyu?
Huyu mtu mpya mama.
Sina shida shikamo yako. We mtoto ni mbaya sana wewe.
Mjanja mimi.
Mtu wa kuuza minyama ya kueleweka.
Huko huko kwa mme wako. Ndio sheria za ndoa. Sawa mwanangu?
Ndio. Ai. Oh, Mungu wangu. Kiatu changu kimekatika. Dada. Poa, shikamoo.
Marahaba za huko.
Safi, Jumbe yupo?
Jumbe ameenda shamba. Vipi viatu mbona mkononi?
Ah, kiatu kimekatika hapo bondeni. Kwema, mambo kwa maji ninayo miguu yangu, maji imepauka.
Vipi? Mbona leo uko hai hai hivyo kulikoni?
Ah, wewe acha.
Naona leo una furaha.
Miguu imepauka, kiatu kimekatika. Kwema?
Alisema kwamba ukija nikwambie ameenda shamba umfuate huko.
Ah, sawa. Kesho si baadaye tena.
Haya basi taratibu.
Ah, baadaye nitakuja.
James. Unaona hizi mbaazi kavu hizi? Unahesabu. Unaona mzigo huu? Pelekea yule mzee, mwambie nina mzigo wa kutosha. Lakini kilo shilingi 2000, haipandi haishuki.
Bei ndio hiyo, haipandi wala haipungui.
Ndio hiyo hiyo, mimi sipendagi ile panda shuka, sipendi. Wewe mwambie tu kwamba kilo shilingi 2000. Mzigo wenyewe wewe si unauona. Wewe mpelekee, na maana kumpelekee kabla hajachukua mzigo aone mwenyewe.
Sawa, haina shida.
Eh.
Sawa mkulima, mkulima Juma.
Eh. Ndio hela kilimo pesa mzee.
Haina shida.
Wewe nenda nazo zote, wewe si unajua.
Kwenye jaba.
Wewe nenda kamuoneshe huo mzigo.
Sasa nabebaje?
Peleka hivyo hivyo, unajua mifuko sina, nimeishiwa.
Basi poa, nimekuelewa, mimi nitafikisha.
Nakuaminia.
Ila umelima mwanaume. Umelima.
Jumbe mmoja kijijini hapa.
Sema nini? Umelima mwanaume.
Ndio mambo yangu haya, si unajua?
Basi fresh, mimi ngoja nipeleke.
Jumbe mmoja tu kijiji hiki.
Ah, nani mwingine?
Poa.
Tajiri wa mahaba.
Ah, acha zako hapo wewe. Katika mabodaboda wenye matatizo unaongoza ndugu yangu.
Poa.
Poa poa. Ila leo lazima leo nimwambie huyu. Haiwezekani kila wakati da, yani leo nitahakikisha lazima niseme. Sasa kumwambia kama nampenda huyu. Ah.
Jumbe.
Ah, hey. Yaani wewe hautajwi. Ah, una spidi. Wewe leo una furaha sana leo.
Sio kwa kutulia huko.
Ah. Hey.
Hey, acha.
Angalia hapo wewe alizeti yangu hiyo.
Ah, wewe na kilo 21 tu.
Wewe 21 fanya mchezo, hela hiyo. Eh?
Sasa mimi sikai. Sikai kabisa ndugu yangu. Na wewe nyumbani. Nimekutafuta wewe tu, kuna jambo nataka nikwambie.
Nimeshindwa kukaa nalo lipo hapa.
Pilau nini maana
Nikasema nitafute Jumbe nikwambie hili jambo.
umeanza mambo yako. Mimi niko hapa tangu saa 6 na kusubiri wewe. Na leo tena nimejipanga kitu kingine kabisa. Leo mimi kasema ili masuala ya hadithi yale tunaweka pembeni kwanza.
Amna. Nimetolewa posa mwenzangu.
Amina, uko serious?
Hey, niko serious. Wewe
Zungumza vizuri kwanza.
nimeposwa haki ya Mungu. Haujapenda? Mbona umekuwa hivyo sasa, umepoteza hata furaha. Nimeposwa kweli, yaani kama naona nakongopea. Twende nyumbani kamuulize mama. Hujapenda au? Umependa hujapenda?
Jua nimekaa sana jua, naona kama kichwa kiko sawa.
Pole. Sasa sikia nikwambie, yaani sina mambo mengi, nataka niwahi nyumbani.
Naomba basi niongee na wewe jambo moja.
Utaniambia baadaye au utakuja nyumbani kesho? Maana baadaye sidhani kama nitakuwa na muda.
Kwa hiyo kwa sababu nimetolewa posa,
Amna, sio hivyo. Mimi mama ataona ninadharau hapo kwenye nimetoka kwa sababu yako. Kama mwanafamilia nimeshindwa kukaa nalo, nikasema ngoja nitafute Jumbe nimwambie. Na ile midoli mbona naishika hivi, utaivunja. Irudishe inapokaa, hebu lete nikaiweke basi.
acha nitaiweka hapa. Mimi si ndio nilichukua kule.
Utaivunja sasa.
Basi nitaipeleka. Naweza wote chukua vipi, chukua la kwako ili hapo, chukua la kwako.
Wewe naye nakutania. Basi tuondoke.
Sawa, wewe wahi. Naona kichwa kinanisumbua. Siko vizuri leo. Kwa hiyo hata mimi nilitaka tu nikwambie.
Pole. Twende basi. Jamani. Pole.
Nani analia chooni? We Jumbe. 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 Mtoto anataka kuwa chizi jamani. Haki ya Mungu. Yaani mtoto huyu. We Jumbe. Jumbe. We Jumbe. We mtoto atakuwa chizi. Unalilia chooni mdogo wangu, si uchulo huu. Unalilia chooni mdogo wangu. Hebu
Amina.
Amina kafanyaje mdogo wangu? Eh?
Dada, unajua Amina, mimi napenda Amina, mimi.
Amina kafanyaje?
Sasa hivi anaolewa Amina, anaolewa.
Kosa ni la kwako mdogo wangu, hauna jinsi tena.
Anaolewa. Amina, anaolewa.
We Amina ulishawahi kumwambia kama unampenda?
Hata sijawahi kumwambia, lakini anajua bwana, mimi anajua, anajua. Anajua bwana. Nampenda eti anaolewa eti.
Wewe ukumtamkia toka mwanzo, unafikiri sasa itakuwaje? We twende ndani ukapumzike, utaoa, wanawake wako wengi. Hmm?
Dada mimi kwani mabinti wengine mimi sijawaona kijijini hapa, mimi sijaona mabinti wengine dada. Mimi Amina. Sema tu lazima nifanye kitu.
We nyamaza.
Mimi sikubali. Sikubali.
Sasa ukubali nini? Eh? We mtu uko naye kila siku unashindwa kumwambia, ndio unakuja unakaa unalilia chooni. Eh? Jikaze sasa, utafanyaje mdogo wangu?
Tushakula viapo vingi sana. Kutoka naye mbali sana. Mimi nimekataa wanawake wengi sana kwa sababu ya Amina. Unaona, mimi nampenda sana Amina. Lazima nifanye kitu nakwambia. Mimi sikubali, yani Amina naolewa, mimi naangalia hivi hivi. Mimi nimetoka naye mbali, toka naye mbali mimi miaka na miaka. Leo naolewa mimi nipo tu kwenye kijiji hiki. Niko na viapo vingi mimi. Mpaka tukatengeneza na midoli kwa sababu ya mapenzi yangu kwa Amina, nampenda.
Nampenda lakini anaolewa.
Sasa mimi na yeye kosa lake.
Mwenyewe anaolewa. Mimi nafanyaje? Mimi naishije? Naishije mimi? Naishije sasa? Mimi naishije?
Mdogo wangu, wanawake wako wengi. Hebu nisikilize kwanza mimi dada.
Hapana, hapana, hapana. Dada, hapana, hapana, hapana. Kataa hiyo. Mimi naishije sasa?
Sasa hapana nini wakati anaolewa?
Mimi naishije?
Utafanyaje?
Wewe unajua Amina anakujaga hapo, unajua. Wewe unajua ninavyompenda Amina, sawa? Yes, sijawahi kumwambia, lakini wewe unajua ninavyompenda Amina.
Sasa mimi hana kosa.
Sasa mimi naishije? Mimi nakwambia hivi, nitafanya tukio. Nitafanya tukio la kustaajabisha kwenye kijiji hiki. Sasa damu imwagike, itaeleweka. Ninachofanya kitu gani?
Wajumbe. Sio bure. Mjumbe ananichanganya. Ya mtoto huyu. Na matatizo ya mjini. Narudi huku tena nakutana na mengine. Wazazi wangu wameniachia mtihani kweli, bora hata wangekuwepo. Amina. Njoo. Njoo mara moja. Umemwambia nini Jumbe? Umemwambia nini Jumbe? Umemwambia unaolewa eh?
Nimemwambia.
Hivi unajua mdogo wangu anakupenda? Unajua mdogo wangu anakupenda sana. Na anakupenda kimapenzi, sio rafiki wa kawaida. Yaani hapa ninapoongea na wewe sijui mdogo wangu anaenda kufanya nini. Sijui anaenda kufanya kitu gani. Maanake amesema anaenda kujiua au damu lazima imwagike. Eh? Mnanichanganya na mdogo wangu. Wewe.
Wewe rudi nyumbani na mtoni kumwangalia.
Jumbe jamani. Yaani Jumbe huyu ananichanganya. Mama, wazazi wangu mmeniachia mtihani mimi.
Amina, nakupenda, nitaendelea kukupenda. Wewe ndio mwanamke pekee unayenifaa katika maisha yangu. Nilishindwa tu kukwambia neno nakupenda. Nilijiamini katika vitendo, nikiamini kwamba kupitia vitendo vyangu utaelewa hisia zilizoko ndani yangu na kiasi cha mapenzi nilicho nacho juu yako. Wewe ni wangu wa maisha. Popote ulipo, kumbuka tuliweka kiapo kupitia midoli hii kwamba sisi sio watu wa kuachana. Sisi ni watu ambao tutapendana milele. Tukatengeneza na ishara hii ya upendo katikati yetu. Nisamehe, sikufunguka mbele zako kwamba nakupenda, lakini wewe umeamua kuvunja agano letu. Amina, natambua fika kwamba agano halivunjwi kwa namna hiyo. Sitaweza kushuhudia ndoa yako, ila ninakupenda Amina. Kila la heri katika maisha yako ya ndoa.
Nakupenda. Nakupenda.
Kiukweli kabisa kwamba mimi nakupenda sana.
Sawa baba, mimi hana neno nikuleuka. Lakini najua wewe mwanamke ndiye anayekutia jeuri.
Yaani amwe niishi.
Yule mtoto ananigeukia geukia namna hii.
Nimekumisi.
Manini kama manyoya.
Kusoma hujui na maana picha huioni.
Sala na sauti zenye upendo. Mimi mwanaume, mimi simba.
Njoo. Sina muda mchafu kupigia na upo.
Tu ushaua huko.
Unasema nini wewe?
Umeua.
Kumbe hebu acha masiara basi.
Umepiga, umeua.
Mulungu we.
Ndio we Mulungu.
Ha? Unitume bodaboda nimekuwa mzigo.
Ingekuwa mgeni tungemkaribisha ndani huyu.
Eti anasema yeye mchumba wako yani.
Mbona ukumanya nakuuliza? Mbona ukumanya huyu?
Huyu mtu mpya mama.
Sina shida shikamo yako. We mtoto ni mbaya sana wewe.
Mjanja mimi.
Mtu wa kuuza minyama ya kueleweka.